Nani alipea Oburu Oginga pombe leo? Nani alipea Oburu Oginga pombe? Nani alipea Oburu Oginga Gilbey's? Kitu inafanyanga mtu anapapayuka ni hii pombe ya Gilbey's. Ndio inafanyanga mtu anapapayuka. Oburu Odinga leo alikunywa Gilbey's, alafu anaenda kwa podium mahali watu wamekaa, anaenda kusema eti ODM haitaki kiti ya Kindiki. Anaambia Kindiki eti ODM haitaki kiti ya Kindiki. Nani amwambia Oburu hiyo maneno? Nani amepea Oburu hiyo maneno? Kindiki is from Mount Kenya. Gachagua is from Mount Kenya. Tangu 2022 election ni Gachagua alikuwa hapo, wakatoa Gachagua wakaweka Kindiki. Before 2022 kuanza 2012 Uhuru ndiye alikuwa president from Mount Kenya. From 2002 to 27 to 2012 ni Uhuru alikuwa, ni Kibaki alikuwa hapo, ni from Mount Kenya. Sasa Oburu Odinga anataka kwenda kwa negotiation table na ashaogopa mpaka anasema eti hataki kiti ya deputy president. Oburu Oginga, kama hutaki kuwa deputy president, nani amekwambia wengine hawataki kuwa deputy president? ODM haina watu wanaweza kuwa deputy president. Oburu Odinga umenikosea na umekosea watu wa ODM. Wakati pombe imeisha kwa kichwa, enda urectify hiyo mistake umefanya. Hakuna venye unaweza ambia mtu eti hutaki kiti ya deputy president na unasema unataka serikali 50-50. Hiyo ni pombe gani kama si Gilbey's? Oburu Oginga ni mzee, mtu hafai kunywa Gilbey's. Kwa hivyo mtu ambaye alipewa Oburu Oginga Gilbey's kabla Oburu Oginga aende kwa podium aende kutangaza vitu yenye hatujui. Hapo Oburu Odinga umetukosea na uende urekebishe hiyo maneno. Kitu tunataka ni deputy president. Kindiki akae akijua hiyo ndio kiti tunataka na tunawana 50-50. Hatutaki president lakini deputy president tunataka. Oburu Oginga,